Sema basi Bwana Bwana kwa ajili ya siku nyingine tena, katika jina la kwako Bwana wa majeshi, tukakuona ukifanya mambo makubwa ya Bwana Yesu ambaye mwanadamu hawezi kuyafanya katika semina hii, ni katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Amen. Pige makofi Bwana kama unaweza. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mlima mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uliyeungana na sisi kutoka sehemu nyingine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi leo ni siku yetu ya tatu. Ya tatu eh? Ya tatu. Tuko hapa ni Shede, eh? Shede. Katika kanisa la NLST. Nafikiri ni hivyo. Yes. Ni siku yetu ya tatu, semina neno la Mungu yenye kichwa cha somo kuna siri kwenye malango yako ya kiroho. Kwa wewe unayetufuatilia kutoka sehemu nyingine, unaweza kufuatilia siku zilizotangulia kama kuweza kupata siku ya kwanza na siku ya pili, ili uweze kupata kwa undani kile ambacho Bwana ametupa katika semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tuangalie ni mahali ambapo tulipazungumza kwa sehemu, lakini kuna msisitizo wa kuna mtu ambaye Mungu anahitaji aweze kupata kitu hapo. Tulizungumza kwa sehemu, lakini leo tunaingia kwa undani kidogo. Adui amepewa kukuchukia au amepewa kutuchukia na sio kumiliki malango yetu. Andika. Adui amepewa, hajajipa. Adui amepewa kutuchukia na sio kumiliki malango yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyokuwa tunapitia mahali fulani, jana nilizungumza nikasema kuna vitu hautavifanya isipokuwa tu kitakachokusaidia sio upendo wa watu kwako. Kabisa. Kuna mahali upendo wa watu kwako hautakuvusha kabisa. Kuna aina fulani ya maombi hautakaa uyafanye kama utazingatia upendo wa watu kwako. Ila kitakachokusaidia ni chuki ambayo utakayokuwa unaipata kutokana na mahali unakopita. Bwana Yesu asifiwe. Katika wanafunzi 12, wale mitume 12, Yesu aliomba na akaomba wale ambao wanaweza kusimama naye ili kuhakikisha kwamba huduma yake inafika mbali, na akawemo mmoja ambaye alimsaliti. Umeshawahi kufikiria Yuda asingelikuwemo? Ni vyepesi kuzungumza vibaya juu ya Yuda, lakini hauangalii upande wa pili. Kama Yuda asingelipatikana, alitakiwa apatikane mwingine ambaye anamsaliti ili andiko litimie, ili Yesu aweze kwenda msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ilitakiwa wapatikane watu ambao wanamsingizia Yesu, wamepatana kabisa, watu wasiofaa, ili Yesu kutengenezwe kesi, kwa sababu kama hawatakuwepo kesi haitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mahali ambapo unapita unakuwa unaona ni kama vile haupendi. Hata Yesu alisema kwa kweli kikombe hiki Ngeri ni epuka. Kwa hiyo unavyosema au unavyoona pita mahali fulani, kuna wakati unajiuliza, hivi Mungu amenisahau? Inawezekanaje na fulani kweli? Na fulani kweli? Na fulani kweli? Mungu anaona. Ngoja nikupe mistari ambayo iko kwenye Biblia ambayo inahalalisha chuki. Yaani kwamba adui amepewa kutuchukia. Ila kile ambacho hajapewa ni kumiliki malango yetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi: nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo unavyokuwa kwenye kazi ya Mungu au unavyokuwa ndani ya Yesu, alafu wakatokea wanakuchukia, wewe ukaenda na kesi kwa Yesu kwamba angalia ninachukiwa, angalia ninachukiwa, anakuambia hujasoma maandiko. Sasa hiyo nilisema ili kule mbeleni msije mkashangaa mtakayoyaona, lakini hayo yana maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haruhusi kupeleka kesi kwa Yesu inayosema nimechukiwa. Hata yeye mwenyewe anajua. Anajua hata kabla hujafika hapo. Amesema mwenyewe, nanyi mtakuwa mbeleni. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 6 mstari wa 22. Luka sura ya 6 mstari wa 22. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amesema heri. Heri maana yake ni kinyume cha ole. Heri maana yake ni baraka. Heri maana yake mmebarikiwa. Inamaanisha kama mnahitaji baraka, unahitaji kubarikiwa. Kubarikiwa ni kuongezeka. Haleluya. Alafu unataka uongezeke, unataka ubarikiwe, unataka upige hatua pasipo kionjo fulani au pasipo kuchukiwa. Hiyo njia unayoipita sio hii Yesu aliyoisema. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe kabisa. Maana yake palipo na baraka, Yesu anamaanisha palipo na baraka kuna chuki. Palipo na kuinuliwa kuna chuki. Nasema hivi, palipo na Yesu kupata jina linalopita majina yote, jina lenye mamlaka, jina ambalo vitu vya mbinguni na vya duniani na vya kuzimu vinapiga goti mbele hilo jina, kuna msalaba. Sasa tunapita katika mazingira ambayo saa nyingine unakuwa unaanza kujiuliza, utajiuliza kuhusu fulani, utajiuliza kuhusu fulani, na saa nyingine unasema hivi siku ile ni Mungu alikuwa amesema au ni Mungu. Ila wewe hukujua kwamba kanuni ya kiroho imekaa hivyo. Na watu hawakuchukii kwa sababu wanakuchukia, hapana, ni kwa sababu ni kanuni. Maadamu unainuliwa, watajitolea wakuchukia. Yaani kujitolea, Bwana Yesu asifiwe, wanafanya bila malipo. Sawa? Hakuna sababu. Wale watu ilibidi watafute, jamani, huyu Yesu anatakiwa aende msalabani, maana ni saa ya kuinuliwa kwake. Sasa anatakiwa patikane watu, lazima anapatikana kabisa. Haleluya. Wewe kama unafikiri nakutania, anza tu kwenye maisha tu ya kila siku, tunabadilisha nguo kila Jumapili kanisani.
Kila Jumapili umekuja na nguo mpya safi kabisa. Kila Jumapili nguo mpya, mkoba mpya, eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe endelea tu na hiyo hali. Sasa kile kitu kinachotokea sio kwamba shetani ndio amenyanyuka, hapana, ni kanuni. Kwa sababu unaweza ukaanza kupambana nao ukidhani kunafanya kitu sawa, sio sawa. Kwa sababu ni kanuni ambayo hauwezi kuikwepa. Niko nakwambia adui amepewa kwa mujibu wa mstari hii na mingine ambayo ukisoma Biblia unaweza ukaipata. Hajajipa, ni halali kabisa. Amepewa kutuchukia, ila kile ambacho hajapewa ni kumiliki malango yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumepewa kumiliki malango ya maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Sikiliza nikwambie, kile unachokipata wewe, kile unachotarajia ukipata, weza kimetoka kwa adui au kule kinakotoka kinatengeneza uadui. Nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Wewe hakuna mzazi ambaye anatarajia apate hela inayotoka kwa mwanae, maana yake mtoto wake ashuke alafu yeye apate. Hamna. Ila kuna mtu ambaye hata akishuka unaona haikuumi sana. Sasa wewe wakati haikuumi, yeye inamuuma. Nasema hivi, dunia hii haijatengeneza pesa mpya, au leo unavyoona umepata milioni 50, sio kwamba zimefyatuliwa leo. Hapana, kuna mahali zimetoka. Huku wakati wewe una harusi, kule kwake kuna kilio, kuna msiba kule zilikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ninachokizungumza? Sasa ni hivi, unavokuwa unapata, huyu ambaye vinatoka kwake hawezi kufurahia. Sasa kama hautajaribu kuchunga malango ya kwako, na yeye kule anaweza akapambana na huku ukakwama. Sasa kwa sababu palipo na chuki, kuna kile nilichokizungumza jana kwamba chuki inauza nini? Malango. Kwa mtu yeyote anayefanya biashara ya kumchukia mtu, tafsiri nyepesi, ameweka malango yake ya kiroho kwenye mnada. Anatangaza kwenye ulimwengu wa roho, nauza malango jamani, nauza malango, nauza malango yangu. Unavomchukia mtu yeyote kwa sababu zozote zile. Na ndio maana Yesu amezungumza sio mara moja, sio mara mbili, wapendeni maadui zenu. Kwa sababu ile siku hata kama sababu utakuwa nazo ni sawa, wewe unafanya kwa sababu huku nafsi ya kwako ni kama imekubana, unajua sasa angalia amekufanyia hivi, amekufanyia hivi, ni sawa. Lakini kuna mchezo unaendelea kwenye ulimwengu wa roho ili uuze malango ya kwako. Ukishauza malango ya kwako, anayesimama kwenye malango ya kwako hau Yesu tena. Umekaribisha malango ya kwako yamilikiwe na mlinzi mwingine. Na kwa kuwa palipo na baraka sasa kuna maadui. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kuishi nao kwa umakini wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa mwangalifu sana kuishi na mtu ambaye kila unakopita anakusema. Ni mtu ambaye kila unakopita ni mtu wa kuvuruga maisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa makini sana. Usiwe mwepesi kujibu maneno yake. Usiwe mwepesi kuendana na vile anavyofanya yeye. Hapana. Kwa sababu yeye kwa kufanya vile anakuuzia malango ya kwako. Sasa unavyojibu anarusha chuki na unarusha chuki. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake na wewe kwa kuwa yeye ameamua kuuza malango yake kwa kukuchukia wewe, na wewe kwa kufanya hivyo unajaribu kumrudishia yale malango yake na ya kwako umuuzie. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia hiyo na kwa mahesabu hayo, ni namna hiyo unaweza tu pekee kuwapenda maadui zako.
Vinavyo usivyokuwa kama hauna sababu za namna hiyo ambazo zina faida ndani yake, ni vigumu kuja kuwapenda maadui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, kwa kipengele hicho nataka uandike jambo hili. Mungu haimshangazi wewe kuchukiwa na maadui zako, ila anashangaa wanapomiliki malango yako. Mungu haimshangazi wewe kuchukiwa na maadui zako. Hashangai. Ila kinachomshangaza ni wao maadui kumiliki malango ya kwako. Hapo kuna kuchukiwa, kuna malango yako kumilikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo geni unavyomwambia Mungu umefanyiwa haya. Yesu alisema mimi mwenye nyumba wamemuita Beelzebuli, itakuwaje wapangaji? Kama haya yametokea kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu hajazuia wala haimsumbui kuona wachawi wako kanisani, hata kama ni maadui wa kanisa. Mungu hajazuia wala haimsumbui kuona wachawi wako kanisani. Mungu hajazuia wala haimsumbui kuona wachawi wako kanisani, ila anashangaa pale kanisa linaposhindwa kumiliki malango yao ili wajisalimishe. Yaani wewe unavyojaribu kuwazuia wachawi wasije kanisani, hapo unatumia utashi wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hawataacha kuja. Yesu yuko kanisani na yeye anasema alikuja si kwa ajili ya walio na afya, ila wasionayo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wanaohitaji kukutana na Yesu ni kina nani? Si pamoja na wachawi. Sasa unavyojaribu kuwafukuza, usije ukadhani unafanya kitu kizuri sana. Alo. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, kanisa au kusanyiko lolote ile ambalo hawa hawamo, utendaji kazi wa nguvu za Mungu ni kidogo. Anasema alimuinua Farao ili aonyeshe ajabu zake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, nuru inang'aa vizuri mahali ambapo kuna giza. Kwa kama utachukua mishumaa yote humu ndani tukawasha ikawa ni mishumaa peke yake, ule mshumaa wako hautaona uking'ara vizuri au ukiwaka vizuri. Kwa ni lazima kuwepo na giza ili tuone namna ambavyo mishumaa yetu inang'ara vizuri au inawaka vizuri au inamulika vizuri. Kwa Mungu haimshangazi na wala hajazuia kwamba wachawi wasiende kanisani. Anasemaje? Njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na nini, na mimi nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unavyopambana, kanisa linavyopambana kujaribu kuwatoa, kuna kanuni ambayo hamjaiangalia. Hiyo haimshangazi kwamba wapo wawili wako watatu umewaona, sio jambo geni kusimama ukasema nimemuona kabisa. Ni kweli umeonyeshwa na ni kweli, sio kama umekosea, umeona kweli. Haleluya, haleluya kabisa. Ila tatizo ni pale ambapo unaanza chuki. Maana yake amekuja hapo na umemuzia malango ya kwako. Kinachomshangaza ni kwamba inakuwa kuwaje ninyi Wameingia hapo, wamewashinda vipi? Wamefanikiwaje kumiliki malango yenu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haimshangazi kwamba wamekuja kwako, hata kwako kwamba wanafanyaje? Wanakuinda, wanafanya hivi na vile. Hiyo haimshangazi. Ila kinachomshangaza, wamefanikiwaje wao kumiliki malango yako wakati wao wamepewa tu kukuchukia na sio kumiliki malango ya kwako. Kwa hiyo wale wanaoshindana na wewe, wale wanaopambana na wewe, hayo wamepewa. Kila ambacho hawajapewa ni kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hashangazwi na uwepo wa Goliati. Anashangazwa na namna ambavyo Goliati anavyoweza kushindana wakati Yesu yuko ndani yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haimshangazi kuwepo na Goliati kwenye maisha yako kabisa. Haijalishi unajaribu kuonyesha picha fulani namna ambavyo sasa umezunguka. Hilo ni jambo la kawaida. Walifika mahali fulani wakati wanatoka Misri, mbele Farao nyuma yao Farao wanawafuata, mbele kuna nini? Kuna bahari, pembeni ipo milima inawazuia kuweza kupita. Hilo sio jambo geni kwa Mungu, hapana. Ndio maana walipokuwa wanataharuki wao wakati wamekwenda kwenye maombi, Mungu anawaambia tatizo ni nini? Musa, waambie watu waendelee mbele. Hivyo ni vitu vya kawaida. Ile kwamba amekuzunguka pande zote, hivyo ni vitu vya kawaida. Wewe kazi ya kwako endelea mbele na mahali hapo hapo ukaone wokovu wa Bwana atakao kufanyia leo, kama utakuwa umesimama imara. Haleluya, haleluya. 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 Usipeleke kesi ya namna hiyo kwamba huku Farao amenizunguka, yuko huku nyuma amefanya hiki. No, usipeleke kesi ya namna hiyo kwamba wamechukua hiki, wamechukua hiki, wamechukua hiki. Kinachomshangaza ni maneno unayoyatoa wakati yeye aliyeumba mbingu na nchi yuko mahali hapo, aliyekwenda msalabani kwa ajili yako yuko mahali hapo, aliyepambana akawashinda hao wote yuko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajaribu kuonyesha ukuu wa shetani, unajaribu kuonyesha ukuu wa nguvu za giza kwenye maisha ya kwako. That has not to be a case. Haleluya. Haleluya. Hiyo haipaswi kuwa kesi hiyo. Kesi inakuja pale ambapo haijalishi wako mamilioni, mamilioni. Haleluya. Haleluya. Haijalishi wako mamilioni, wewe endelea kusimama na aliyekwenda msalabani kwa ajili yako. Halo, haleluya. Nasema hivi, Mungu haimshangazi Hamani kuchukua na kwenda kwa mfalme, akachukua barua zinazohitajika na kila kinachohitajika akapewa kwa ajili ya kuangamiza Mordekai, na kwa namna hiyo waangamie kina Esther na Wayahudi wote. Hilo sio jambo ni la kumshangaza Mungu. Hizo ndo kazi zake Hamani, huyo ndo Hamani mwenyewe, haina shida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomshangaza ni pale wakati Hamani anafanya hayo, Wayahudi wamelala, hakuna maombi. Anafanya hayo anayofanya, wao wako mtaani wanasema tunakufa, angalia sasa, ona sisi sijui tutafanyaje. Hicho ndicho kinachomshangaza hicho. Kwa sababu haijalishi yeye anafanya vile anavyofanya, rudi kwenye malango ya kwako, kwa sababu yeye amepewa hayo, umepewa kumiliki malango. Simama na Mungu wa kwako, atapanga yote, lakini hataweza. Yamkini watajikusanya si kwa shauri langu, ni Bwana asema katika Isaya 54, yamkini watajikusanya, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote wale watakaojikusanya juu yako wataanguka kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Tunachukua muda mwingi sana kuleta taharuki kwenye vitu ambavyo kwa Mungu sio taharuki. Haleluya. Yaani kutukana kwamba fulani amenitukana mbele za watu, hiyo sio taharuki hiyo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba wewe yani umefanyia kitu gani, hiyo sio taharuki. Hapana, taharuki inatokea pale ambapo inawezekana vipi? Sikiliza, Daudi anasema hivi, jamani, kuna kitu ambacho mimi nashangaza.
Huyu bwana ni kweli akijaribu kujiinua inaonekana ni mtu fulani ambaye ni hodari wa vita. Alikuwa anamwangalia Goliati. Daudi hajaenda jeshi. Anasema hivi, mimi kuna kitu ambacho mimi kinachonishangaza sio vile anavyofanya huyu bwana. Kinachonishangaza ni namna gani anaweza kashinda. Hizo ndio hesabu zinazokuja kwangu mimi. Yaani ndio kinachonishangaza. Hivi anawezaje kushinda? Maana angelikuwa ametukana mtu mwingine ni sawa. Au atashinda vipi akiwa ametukana majeshi ya Bwana? Maana yake anachukua ile kesi anaileta kwa Bwana. Yaani kama Bwana yuko upande wa kwetu, huyu Goliati ni nani? Si tusimame na huyu Bwana tuone mahala ambapo atapita. Haleluya, haleluya. Haleluya. Maana yake ni adui amepewa kutuchukia. Hiyo ni haki yake. Na wewe mwenyewe utashangaa ukiwa unaanza kukupenda. Shangaa. Nasema hivi, ukianza kuona shetani na wewe mna urafiki, shangaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kabisa. Yaani wewe unaanza kuona unapita mambo yako yanaenda, kinachokifanya kinaenda, alafu hakuna upinzani, shangaa. Yaani mpaka na shetani ameweka muhuri eti. Kabisa kwamba huyu bwana aendelee tu vizuri, afanye tu maombi safi kabisa, nguvu ya maombi awe nayo, kanisani ahudhurie vizuri, kazini mambo yaende vizuri, afya sawa, kila kitu kabisa, yani mpaka unalala sasa, maana hakuna upinzani. Mnakumbuka bwana mmoja ambaye alivuna akajaza magara yake. Alipokuwa amemaliza akawaambia moyo wake, alo, sasa nafsi yangu katulie sasa. Unajua ulikuwa unapambana pambana sana. Sasa kila kitu kiko sawa. Sasa ukatulie. Unakumbuka ile habari? Bwana Yesu asifiwe. Ambaye tena wewe umekosea. Yaani tena usiku huu huu. Yeye alidhani hakuna upinzani. Baraka gani hiyo? Haiwezekani Yakobo akapata baraka pasipo Esau pale pembeni kuleta chokochoko. Hiyo ni kanuni. Ni lazima awepo Esau kama kuna Yakobo. Haleluya. Haleluya. Kwa haimshangazi Mungu kuona adui anakuchukia. Kinachoshangaza ni kwamba leo yaani leo kuna mchezo wa paka na panya yani. Kanisa linaogopa wachawi, si ndio? Kwamba wataliroga. Lakini wachawi na wenyewe wanaliogopa kanisa kwamba linaharibu mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui mkubwa ni nani? Yaani huku na wao sio kwamba mambo ni mazuri, unavyoanza maombi na wenyewe ni shida kule. Lakini na huku upande wa pili na wenyewe wanaogopa huku kwamba sija wafanyaje wakawaroga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima kila goti lipigwe na la kwao likiwemo mbele ya kazi ya Mungu, mbele ya kanisa la Bwana, mbele yako wewe, mbele ya mwana Mungu. Ni lazima kila goti lipigwe, maana ndani yako yupo ambaye alikwenda msalabani. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Nasema hivi, ni lazima Goliati ashuke mbele ya Daudi, kwa sababu ndani ya Daudi yupo aliye mkuu kuliko Goliati. Haleluya, haleluya. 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 Nasema hivi, ni lazima Hamani mipango ya kwake isambaratike, kwa sababu upande wa Esther na Mordekai wamemkimbilia Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hiyo ni lazima. Haleluya. Tunafanya inaonekana kazi ya Mungu haiendi kivipi? Haiendi kivipi? Kweli Bwana yuko upande wetu. Haleluya. Kwa hiyo adui amepewa na ni haki yake. Kwa hiyo leo usaini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Usi unashangaa shangaa huyu Huyu hanielewi, fulani usishangae. Amen. Na ukiona wameongezeka kwa mujibu wa vipengele vya jana, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wanaongezeka, ujue na lile fungu lililoko mbele ni nono zaidi. Amen. Tuko pamoja? Kabisa. Kwa kadiri ambavyo baraka zinakuwa kubwa, chuki inakuwa kubwa. Ni hivyo. Ni hivyo. Kwa kadiri ambavyo baraka inakuwa kubwa, maadui wanakuwa wengi. Sasa kama unaona kimetangulia kiashiria cha kwamba wanaongezeka, wamekuwa wengi, usianze kuwatazama wao. Angalia huko katika mazingira ambayo baraka zinakwenda kuachiliwa saa yoyote. Au ukiona baraka imekuja alafu kaona pembeni kama vile kuna shwari, hakuna shwari. Haleluya. Haleluya. Hakuna shwari. Sikiliza, Yesu alifanya kazi mwanzoni mwa huduma yake mpaka anamaliza, anawindwa kila siku. Akafanya kazi na ilistawi mpaka leo iko shede. Haleluya. Wewe unashangaa nini? Unashangaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Okay, tupige hatua. Vita haviko mtani, bali kwenye malango yako. Vita haviko mtani, bali kwenye malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye kitabu cha Waamuzi. Ni mahali ambapo utaweza kusoma kwa muda kwako, kwa sababu ni parefu zaidi. Utasoma ile sura ya 19 kuanzia hapo. Ni kisa ambacho kilitokea kati ya bwana mmoja alikuwa amepata shida kwenye ndoa, na mke wake akaenda kwao. Wakati amemfuata, wakati anatoka, mke wake akafanyiwa vitendo visivyofaa na watu wa kabila la Benjamin. Na kutokana na vitendo vile, yule bwana akachukua yule mke alikuwa amefanyiwa vitendo hivyo, akamkatakata vipande 12, kwa akaweka kwenye mipaka ya Israeli. Kwa hiyo Israeli wakajua kuna uovu umetendeka, wakakutana kwa ajili ya kuangalia jambo hilo, ni nani aliyefanya hayo. Wakagundua ni kabila la Benjamin, yani wale watu wanatoka kabila la Benjamin. Kwa namna ambavyo Mungu alikuwa anatembea nao, akiona uovu katikati yao, inamaanisha hakusimama nao, na wao hawako tayari wamkose Mungu kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu ya kikundi kimoja tu, kwa sababu ya kabila moja. Kwa wakawaambia wale watu, yale makabila 11, wakawaambia wale kabila la Benjamin, hao watu waliofanya hicho kitendo watoweni, tuwaue. Wale kabila la Benjamin wakakataa, wakasema haiwezekani. Sasa kwa ukatokea vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulivyotokea vita, wana wa Israeli, manake yale makabila 11, wakajikusanya, walikuwa ni wengi, wanapambana, makabila 11 wanapambana na kabila moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukija ukasoma hiyo habari, utakuja kukuta walishindwa vita wale makabila 11, wakashindwa mara mbili. Wamekusanya wanajeshi zaidi ya 400,000. Hao wengine wana wanajeshi 26,000 na nafikiri kama na 700 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanawashinda vipi? Na ukisoma habari utakuta mambo yafuatayo. Baada ya kusoma hiyo habari, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuta aliyeleta uovu au dhambi hiyo katika Israeli alikuwa ni Benjamin.
Lakini pili, makabila 11 ya Israeli yalitaka kuondoa uovu katikati yao ili wasije wakapigwa na Mungu, maana hiyo ndio ilikuwa kanuni ya Mungu wao. Yaani maana yake kwamba yale makabila 11, wale wanajeshi 400, 400,000 yani, walikuwa kwenye nafasi ya kushinda vita kwa sababu kwanza ni wengi. Amina. 400,000 wanapambana 20,000 na ngapi? Na sita. Lakini hawa wanapambana ili kuondoa uovu katika taifa la Israeli. Ina maana sababu yao ina mashiko. Sawa? Benjamin ambao ni wachache, wao ndio wameleta uovu. Kwa hiyo hawako upande wa haki. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu, hizo ni sababu za kuwasababisha wao kuweza kushinda vita hiyo. Lakini tatu, makabila 11 yameandaa vita yenyewe dhidi ya Benjamin. Hivyo hajashtukizwa, bali yamepata muda wa kumchunguza vizuri Benjamin, yani ana wanajeshi wangapi, vifaa gani anavyotumia na kadhalika, ili yajue na wao kwa upande wao wanajipangaje. Walipata muda kabisa, hawakushtukizwa. Hiyo ni sababu nyingine ya wao kushinda nini? Vita. Lakini nne, makabila 11 katika tukio hilo yametayarisha wanajeshi wengi ambao ni 400,000 ukilinganisha na kabila la Benjamin ambalo limetayarisha 26,700. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tano, Israeli alitaka shauri kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Haleluya. Ukisoma Waamuzi sura ile ya 20 mstari wa 18 mpaka 23. Waamuzi sura ya 20 mstari wa 18 mpaka 23. Panasema hivi: watu wa Israeli waliotoka ili wapigane na Benjamin, nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu yao huko Gibea. Wana wa Benjamin kutoka huko Gibea. Narudia. Watu wa Israeli walitoka ili wapigane na Benjamin, nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu yao huko Gibea. Wana wa Benjamin wakatoka Gibea wakamwangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Lakini watu hao, watu wa Israeli, walijitia nguvu wakaviandaa vita tena mara ya mahali pale pale walipoviandaa siku ya kwanza. Wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kupigana vita juu ya wana wa Benjamin ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweeni mwende kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake walikwenda kwenye maombi kumuuliza Bwana, niende kupigana na Benjamin? Bwana akawaambia ni sawa, nendeni. Wakaenda. Mara ya kwanza wamepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Wameenda tena mara ya pili. Walivyokwenda tena wakapigwa. Akasema hili jambo sio jambo la kawaida. Haleluya. Haleluya. Ule mstari wa 48 wa sura ya 20 kitabu hiki cha Waamuzi kinasema hivi: kisha wana wa Israeli wakageuka tena kuwaendea wana wa Benjamin, wakawapiga kwa makali ya upanga huo mji mzima na hao wanyama wa mji na kila kitu walichokiona, tena mji yote walioiona wakaitia moto. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi, haleluya. Mpaka wana wa Israeli kuja kushinda, ilibidi walivyoona vita vimekuwa wameshindwa mara mbili, ikabidi warudi kwa Bwana, wakaenda na sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Maana yake nini?
Walirudi Betheli. Betheli ni wapi? Pale pale ambapo baba yao Yakobo aliposema mahali hapa kuna lango la mbinguni. Wakarudi kule wakatoa sadaka. Maana yake kufanya upatanisho kati ya wao na lango. Inamaanisha kinachowapiga hakiko kule vitani, hakiko kule mtaani, kiko kwenye malango ya kwao yamefungwa. Haleluya. Waliporudi vitani ndio wakashinda. Maana yake wameenda kwenye maombi wanasema hivi, Bwana tusaidie, tuende tukapigane. Wakamsikia Bwana anawaambia kweli, nendeni mkapigane. Na kuna watu wengi wanashangaa kwa kile ambacho Mungu anakuwa amezungumza nao. Wanaona ushindi huko upande wao, lakini wanapojaribu kuangalia kwenye maisha yale ya kila siku, hamna. Ile kwamba umemshirikisha Mungu haikupi ushindi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba umesimama na mstari wa Biblia haikupi ushindi. Ile kwamba umesimama kama ahadi zilivyotamkwa kwenye maisha kwako haikupi kushinda. Ni sharti malango ya kwako yawe wazi. Maana yake Mungu alikuwa anawaambia nendeni mkapigane, lakini hakuwa anakwenda nao. Nasema hivi, ile kwamba Mungu anajua vita unayopigana haina maana yuko na wewe. Sasa haitoshi kwamba umemsikia, nenda mbali zaidi, ujue kwamba pamoja na kwamba umeniambia wewe uko upande upi, uko upande wa kwangu, utakwenda na mimi. Unakumbuka mtu mmoja anaitwa Musa. Haleluya. Amefika jangwani, Mungu anamwambia lo, sasa wewe utaweza kuendelea na hawa watu, malaika nitakupa utakwenda naye, lakini mimi sitakwenda na wewe. Musa alisemaje? Bwana Yesu asifiwe. Uso wako usipokwenda, maana yake kama hautakwenda pamoja na sisi, maana yake uwepo wa kwako kama haupo, hatuna sababu ya kutoka mahali hapa. Sikiliza, wale watu walikuwa mahali gani? Anaposema hawako tayari kutoka mahali pale, sikiliza, ni vyepesi kutaja ule mstari kama wako mahali ambapo kuna watu wanaweza wakalima, kama kuna mahali ambapo kuna biashara inaweza kafanyika. Sikiliza, hao watu walikuwa jangwani, mahali ambapo hakuna mamantilie, mahali ambapo hakuna mtu anaweza kalima, mahali ambapo hakuna msaada wowote ule ambao unaonekana wanautegemea, lakini wao wanasema haiwezekani uwepo wa Bwana tuweze kutoka, hata kama kule tunakokwenda kuna vitu vya kula, kuna kila kitu ambacho kinaonekana kwenye mahitaji tulionayo, ila ni afadhali tubaki jangwani na uwepo wa Bwana kwenda mahali ambapo kuna vitu ambapo uwepo wa Bwana haupo. Haleluya, haleluya. Unaweza ukataja ule mstari. Kanisa leo inawezekanaje lipate ujasiri wa kuendelea mbele bila uwepo wa Bwana? Kwa nini likubali kusonga mbele? Kwa nini? Linaenda wapi? Kwa nini wewe unakubali kuendelea mbele katika njia unayoendea bila uwepo wa Bwana? Unaenda wapi? Musa akasema haiwezekani. Hapa haiwezekani. Ni jangwani ni sawa. Ni jangwani ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kweli mana hii inachosha kabisa. Ni kweli maji ni ya shida kabisa. Ni kweli kabisa hapa ni hali ni ngumu kuliko kuingia nchi ya ahadi ambayo uwepo wako haupo. Ni afadhali tubaki jangwani ambapo uwepo wako upo. Haleluya. Haleluya. Ni watu wengi sana ambao wanakumbuka uwepo wa Bwana ambao uliwafunika wakati wanatoka Misri, wakaenda wakafika mahali fulani, kukatokea kesi ya namna hii, na ikaonekana inabidi uchague kuendelea mbele, ila katika kuendelea mbele kwako Uwepo wa Bwana hautakuwa na wewe. Utaendelea na dini ya kwako ni sawa, utaendelea na kanisa lako ni sawa, utaendelea na marafiki zako ni sawa, utaendelea na ndoa yako ni sawa, utaendelea na kila kitu ni sawa, ila uwepo wa Bwana hautakuwepo. Wakachagua kuendelea mbele bila uwepo wa Bwana. Unafanya maamuzi ambayo yako upande wa kwako, unaona ni kama kwa namna fulani yanasimama upande wa kwako, ni kama nafsi ya kwako inaburudika, ni sawa, ila pamoja na kwamba nafsi ya kwako inaburudika, uwepo wa Bwana haupo. Unakwenda kwa Bwana unamuuliza, anakuambia hicho kitu sikitaki. Unajaribu kumshawishi kwa namna unavyoweza, angalia nateseka, angalia nateseka. Mwisho wa siku unachukua maamuzi ambayo uwepo wa Bwana haupo, uso wa Bwana hautakwenda na wewe. Musa akajua hizi hesabu hazipo. Ni afadhali kuendelea kuteseka ikiwa ninavyokwenda kwa Bwana na ananiambia sitakiwi kabisa kuachana na huyu dada, sitakiwi kuachana na huyu baba, ni kweli ni msumbufu, ila Bwana amesema nikae naye. Ni afadhali ukae naye katika usumbufu huo huo, maana uwepo wa Bwana utakufunika katikati ya mahali hapo unapopita, kuliko kusonga mbele na uwepo wa Bwana hauko na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Usijaribu kufanya maamuzi ambayo katika utekelezaji wake uwepo wa Bwana hautakuwepo. Wana wa Israeli akamuuliza Mungu, tuende tukapigana? Akamwambia nendeni. Kasome Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kuanzia ile sura ya 17 utaona ule mstari wa 6 unasema hivi. Waamuzi sura ya 17 mstari wa 6 utakutana na mstari unasema hivi: siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Unaona sura ya 18 mstari wa kwanza unakuja na maneno ya hivi: siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, tena katika siku hizo kabila ya Wadani wakajitafutia urithi wake mahali pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ile sura ya 19 ule mstari wa kwanza unaanza na hivi: ikawa katika siku hizo hapo kulipokuwa hapana mfalme katika Israeli, alikuwapo Mlawi mmoja aliyekuwa akikaa katika hali ya ugeni. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kisa kile ambacho nimekuambia utakuja ukisoma ukiangalie, kilitokea katika mazingira ambayo hapakuwa na mfalme, na kila mtu alifanya anayoona kuwa ni mema machoni pake. Ikifika mahali ambapo mwanadamu anafanya anayoona kuwa ni mema machoni pake, hiyo ni hatari sana. Maana lililotukuka mbele za wanadamu huwa chukizo mbele za Bwana, na lililotukuka mbele za Bwana huwa chukizo mbele za mwanadamu. Haleluya, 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 haleluya. Ili malango ya kwako arudi kusimama kwenye malango ya kwako, haijalishi ni jambo gani. Nguvu zake ni kuu, nguvu zake ni nyingi sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapa tulipo tupo kanda ya ziwa. Amen. Kwa hiyo tufuatia kutoka sehemu nyingine, tupo kanda ya ziwa. Ukienda hapo ukapanda, weza ni meli, pamoja na ukubwa wake, ikishafika kwenye maji, ikiwa juu ya maji inakuwa ni nyepesi sana, ni kadogo, yani haina nguvu tena. Na ziwa kama hili linaweza likawa na meli nyingi sana humo ndani. Inamaanisha maji yana nguvu. Amen. Siku moja yuko na wanafunzi wake, wanashangaa, amesimama akasema, haya maji kuanzia upande wa Uganda mpaka huku Mwanza yatulie. Yakaambizana, ise bosi amesema tutulie, na hivyo sasa mtu yeyote asije akaleta fujo mahali hapa, maji yakatulia. Maana yake nguvu za kwake ni zaidi za maji. Haleluya, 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 haleluya. Inamaanisha kama maji yanaweza akabeba meli 50, oh, kwake 700 ni kidogo sana. Anabeba kwa mkono mmoja, maana nguvu za kwake ni nyingi sana. Haleluya, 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 haleluya.
Unaweza ukatumia muda wako mwingi sana kutafakari habari za nguvu za shetani kuliko kutafakari habari za nguvu alizonazo huyo mwanaume anayeitwa Yesu, huyo aliyekwenda msalabani kwa ajili yako, huyo aliyepambana kwa ajili yako, yule ambaye mara tu alivyokata roho, mojawapo ya kilichotokea, makaburi yaliyokuwa yameng'ang'ania vitu vya watu yakapasuka. Miili ya watu ikatoka na watu wakaonekana mjini. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Maana yake kwamba ile mauti ilikuwa imeng'ang'ania watu kwa miaka mingi, haina nguvu tena, maana imepatikana mauti ya kwake ambayo inahuisha. Ikiingia mahali fulani, vilivyokuwa vimekufa, vinahuishwa. Haleluya, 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 haleluya. Oh, amebeba jina ambalo ukisimama nalo, kiwete mmoja aliyekuwa anakaa mlangoni, watu wanashangaa imekuwaje? Petro akamwambia, oh, msidhani shetani alikuwa na nguvu. Hapana, kuna jina moja tu ndio limemtia nguvu huyu mtu aliyekuwa anakaa hapa mlangoni. Haleluya, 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 haleluya. Hizo nguvu unazompa shetani unazitoa wapi? Unazitoa wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Kaleni tembea niliko za msalaba unipo.
Vizuri, hayajakaa vizuri. Ninakuja kwako sasa jioni ya leo, unisamehe Bwana, ni mimi niliyekuacha, ni mimi niliyekuacha. Unisamehe Baba, unisamehe Baba. Imeonekana hauna nguvu, lakini wewe unazo nyingi. Shetani hana nguvu kiasi hicho. Bwana unisamehe, ninarudi kwako, ninarudi kwako, ninarudi kwako. Nimeacha kujifunza kwako, nikajifunza kwa shetani. Malango ya kwangu yakachukuliwa namna hiyo. Bwana unisaidie, nirehemu sasa. Bwana, uwepo wa kwako Bwana uwe pamoja na mimi, na mimi siko tayari kutoka mahali hapa isipokuwa Bwana uso wako umekwenda na mimi. Ninakuja kwako sasa, anza kuomba, tengeneza na Bwana. Usiwe tayari kuendelea mbele, usiwe tayari kuendelea mbele. Haijalishi mahali ulipo ni jangwani, usitoke mahali hapo ulipo isipokuwa uso wa Bwana uko na wewe. Wewe ulioko mahali hapa, omba. Unayetufuatilia kutoka sehemu nyingine, ungana na sisi katika maombi hayo. Tengeneza na Bwana. Hizo nguvu unazompa shetani hana. Tengeneza na Bwana. Nguvu alionayo Bwana ni kubwa, huduma aliyokupa ni kubwa. Tengeneza na Bwana, utasonga mbele. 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 Shetani hana nguvu nyingi kiasi hicho cha kuharibu ndoa yako. Oh, tengeneza mahusiano yako na Bwana. Tengeneza mahusiano yako na Bwana. Hiyo pepo haina nguvu kiasi hicho. Hiyo pepo haina nguvu kiasi hicho. Tengeneza na Bwana. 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 Hii ni jioni, hii ni jioni. Ukamrudie Bwana. Wana wa Israeli wakasema haiwezekani, makabila 11 tukashindwa na kabila moja. Wakati tunapambana kuondoa uovu, hapa tutakuwa hatuko upande wa Bwana. Bwana atakuwa hayuko upande wetu.